Kwanza nikupongeze kwa kuja kuonesha ushirikiano hapa.
Asante sana.
Na nimesikia kesho utakimbia, ila vazi ambalo utakimbia nalo kesho limenishtua kidogo.
Ya, ni kweli imekuwa kawaida kwamba kila mtu akikimbia lazima avae suruali. Kwa sasa kuna wengine tuna allergy ya suruali, kwa hiyo tunashindwa kushiriki mashindano. Lakini Tulia Marathon imeweza kutupa nafasi. Wengine tutaruhusiwa kukimbia na vitenge kwa mara ya kwanza. Tunaingia tumevaa vitenge na tutakimbia hizo mbio.
Utakimbia kilomita ngapi kesho umejipanga?
Nimejipanga yani kilomita 10.
Kuna mita 5, 10. Ndio za kwako.
10 zangu. Mimi ninachotaka tu kuongea kwamba kwanza naamini kabisa kwamba ushindi ni wangu. Na ninaamini kabisa kwamba mheshimiwa amejipanga, lakini na mimi nimejipanga. Bila shaka tuzo litakuwa langu.
Betika wamesababisha watu kesho watakuwa wengi, wadau watakuwa wengi, wamedhamini kwa kiwango kikubwa hapa. Nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na hizi marathon za kesho pamoja na leo maandalizi ya kutoka kwa Betika?
Mimi nawashukuru sana Betika kwa jinsi kwa maandalizi mazuri, mambo yako vizuri na watu ambao wamepokea vizuri. Nadhani wengine wako safarini wanakuja. Kwa mambo ni mazuri. Mungu awabariki sana kwa nafasi ambayo wametoa na wameshiriki. Tulia Trust, mambo yako sawa.
Waambie chochote wakazi wa Mbeya, kesho unawawakilisha hapa.
Yani wao waje tu, yani waje kunishangilia pia na mimi, kwa sababu na mimi mwenyewe nitakuwa nakimbia.
Shukrani sana.
Naomba tu vazi letu la kitenge na sisi tutapewa kipaumbele kwa kukimbia mbio.
Jembe FM pamoja sana.